Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika hafla hii ya kampeni ya Kijana na Kijani kwa upande wa Pemba iliyoandaliwa maalum na Jumuiya ya Umoja wa Vijana, tukiwa katika siku ya mwisho ya maadhimisho ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 8. Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa UVCCM kwa kubuni kampeni hii ambayo tulianza kuizindua kule Unguja tarehe 10 Agosti mwaka huu. Kwa hakika nimefarijika sana kuona hamasa kubwa mlionayo vijana wa CCM hapa Pemba. Nachukua fursa hii kutoa pongezi kwa maandalizi mazuri ya tukio hili ambalo kwa kweli limefana sana. Asanteni sana. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu kwa kamati ya maandalizi ya sherehe hizi, wadhamini, wasanii, vijana wa hamasa na watu wote walioshiriki kwa namna mbalimbali katika kufanikisha shughuli hii ya leo. Ndugu viongozi na ndugu vijana, napenda nitoe pongezi kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na viongozi na wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika utekelezaji wa majukumu yake ya kuwaandaa vijana kuwa wazalendo na mahiri katika kuwatumikia Watanzania. Kwa hakika CCM na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunathamini sana kazi nzuri inayofanywa na jumuiya zake zote ikiwemo UVCCM, wazazi na UWT. Tunafahamu kuwa UVCCM inawakilisha jeshi kubwa na muhimu la vijana wa Tanzania ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana ndio uhai na uti wa mgongo wa taifa letu, na siku zote huwa wamebeba ndoto ya kesho iliyo bora zaidi. Kwa mnasaba huo, lazima serikali zinazoongozwa na CCM zifanye kazi kwa karibu na jumuiya ya vijana kwa niaba ya vijana wote katika kuzifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana wetu. Jambo hili tumeendelea kulifanya kwa mafanikio makubwa na kwa ushirikiano mkubwa wa jumuiya yetu ya vijana. Tunasema asanteni sana uongozi wa UVCCM. Ndugu viongozi na ndugu vijana, Chama cha Mapinduzi kina mfumo mzuri wa kuwaandaa vijana katika siasa na uongozi na kuwa wazalendo kupitia jumuiya ya vijana. Hivyo nitumie fursa hii kukumbusha wajibu wa UVCCM kuwahimiza vijana kujiunga na umoja wa vijana na kuwa na umoja na ari ya kufanya kazi kwa moyo wa kujituma na kushiriki katika mambo ya maendeleo kwa kutambua kuwa nchi hii itajengwa na sisi wenyewe. Kwa vile vijana ndio wenye nguvu zaidi na wana nafasi kubwa ya kuongeza kasi ya maendeleo yetu, ikiwemo kufanya kazi za kujitolea. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo serikali inayazingatia ni ushirikishwaji wa vijana katika uongozi na vyombo vya kutoa maamuzi. Nyote ni mashahidi ya namna serikali inavyozingatia vijana katika teuzi mbalimbali na pia inavyohakikisha wanapata fursa ya kuwakilisha katika vyombo vya maamuzi kama Bunge na Baraza la Wawakilishi. Aidha, hapa Zanzibar serikali imeanzisha mabaraza ya vijana kuanzia ngazi ya shehia hadi taifa ili yawe majukwaa muhimu ya vijana kuzungumzia changamoto zao na kuzipeleka katika vyombo vinavyohusika. Ndugu viongozi na ndugu vijana, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya nchi na ustawi wake, jitihada kubwa inafanywa na serikali kuwekeza kwenye sekta ya elimu kwa kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa kwa vijana wetu ili kuandaa nguvu kazi bora yenye taaluma na uzalendo. Nyote ni mashahidi wa jitihada kubwa zinazofanywa na serikali katika kuimarisha sekta ya elimu. Kwa lengo la kuhakikisha vijana wanapata fursa ya kujiunga na elimu ya juu, serikali imeongeza bajeti ya bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 11 mwaka 2021 hadi bilioni 33 kwa mwaka huu. Aidha, tumeimarisha mafunzo ya amali kwa vijana wanaokosa kuendelea na elimu ya sekondari elimu ya sekondari na elimu ya juu, ili wapate elimu ya ufundi waweze kujiajiri au kuajiriwa katika sekta binafsi. Kwa lengo la kupanua fursa ya elimu ya amali, serikali inajenga vituo vipya kila mkoa ili vijana wengi zaidi waweze kunufaika. Ndugu viongozi na ndugu vijana, jitihada kubwa zinafanywa na serikali katika kuimarisha sekta ya uwekezaji na shughuli za biashara ili kukuza uchumi na kuongeza fursa za ajira hasa kwa vijana. Katika miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8, zaidi ya miradi 330 yenye mtaji wa dola za Marekani bilioni 5.4 imesajiliwa na kutegemea kwa kuzalisha ajira zaidi ya 18,000. Miradi hiyo inahusisha sekta ya utalii yenye jumla ya miradi 112, biashara ya majengo 56, viwanda 36 na sekta nyinginezo. Hapa Pemba, serikali inaendelea na juhudi za kuifungua Pemba kwa kuendeleza kazi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara kuu na za vijijini, kuzifanyia matengenezo bandari ya Mkoani na Shumba na kuanza matayarisho ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba. Vile vile tumeimarisha eneo la uwekezaji la Micheweni kwa kuliwekea miundombinu pamoja na eneo la viwanda la Chamanangwe. Ni jambo la kutia moyo kuona tayari kuna wawekezaji waliojitokeza kutaka kuwekeza katika maeneo hayo, hatua ambayo itaongeza fursa ya ajira hasa kwa nyinyi vijana. Ndugu viongozi na ndugu vijana, katika kuhakikisha wananchi wanapata mitaji ya kuendesha shughuli zao, serikali hadi kufikia mwezi Machi 2024 kupitia wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi imeshatoa zaidi ya bilioni 31.8 kwa wajasiriamali wadogo wadogo, ambapo asilimia kubwa ya wanufaika ni vijana wa umri kati ya miaka 18 na 35. Vile vile serikali imetoa vifaa vya uzalishaji kwa vijana wenye thamani ya shilingi 985 milioni kwa vikundi 420 pamoja na ruzuku ya shilingi 338 milioni kwa vikundi 395 ya vijana. Aidha, katika kuhakikisha tunawapa vijana mazingira mazuri ya kukuza vipaji vyao na kuweza kunufaika kupitia sekta ya michezo, jitihada kubwa zimefanywa katika kuimarisha miundombinu ya michezo na kuhamasisha michezo mbalimbali pamoja na matamasha ya utamaduni na michezo. Uwanja huu wa Gombani pamoja na uwanja wa Amani kule Unguja vimefanyiwa matengenezo makubwa. Serikali imedhamiria kuendeleza ujenzi wa viwanja vya michezo vya kisasa katika kila wilaya. Lakini hapa ningependa niseme kwamba nimeona jinsi leo jua linavyotuathiri hapa, lakini nimeshaona ujenzi umeanza. Wakati wa sherehe za Mapinduzi hapa, uwanja huu utakuwa una jukwaa lililozunguka kote huku, na kwa kweli tunaupeleka kwenye viwango vya kimataifa ili ufanane kabisa na ule Amaan Complex pale Unguja. Ni dhahiri kuwa hatua hizi zitaleta mageuzi makubwa katika maendeleo ya sekta ya michezo hapa Zanzibar, ikizingatiwa kuwa hivi sasa michezo pia ni ajira. Hayo ni baadhi tu ya mambo yanayofanywa na serikali katika kuhakikisha tunawapa mazingira bora vijana ambao ni tegemeo la taifa letu. Ndugu viongozi na ndugu vijana, nitumie fursa hii kuwasihi vijana kupitia jukwaa hili la UVCCM kuendelea kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo katika kujiendeleza kitaaluma na kiuchumi kwa ajili ya kujiletea mustakabali mwema. Pia niwaombe vijana kuwa wamoja, wenye uzalendo na nidhamu, wapenda amani na waweze kujiepusha na mambo yote ya uvunjifu wa sheria yanayoweza kuwaharibia maisha yao. Vile vile, kwa kuzingatia kuwepo kwa taarifa kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wamefikia umri wa kuandikishwa kupiga kura lakini bado hawajaandikishwa, ni uombe uongozi wa UVCCM kutumia majukwaa yenu kuwaelimisha na kuwahamasisha vijana wa hii kuhakikisha wanatumia fursa ijayo ya kuandikishwa katika daftari la wapiga kura. Ahadi yangu kwa uongozi na wanachama wa UVCCM na vijana wote kuwa serikali itaendelea kuhakikisha inachukua hatua za kukabiliana na changamoto zinazowakabili vijana wetu. Aidha, vijana wataendelea kushirikishwa katika masuala yote muhimu yanayohusu maendeleo yao na taifa letu kwa ujumla, kwa kuzingatia umuhimu wao na idadi yao katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, kipekee nichukue fursa hii nizipongeze jumuiya zetu UVCCM, Umoja wa Wazazi na UWT. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, mmetupa faraja kubwa kwamba mkijipanga vizuri, mambo yanakuwa mazuri. Tumeshuhudia kazi mnazozifanya, tumeshuhudia makongamano mnayoyafanya, tumeshuhudia kampeni kama hizi mnazozifanya. Hakuna sababu kwa nini CCM isishinde kwa ushindi mkubwa sana. Nahitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi na wanachama wa UVCCM kwa kuandaa hafla hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Nachukua fursa hii kutoa shukrani maalum kwa kamati ya maandalizi, wahisani wetu na watu wote waliochangia kufanikisha sherehe za maadhimisho ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 8 ambayo tulianza tarehe 22 Oktoba mwaka huu kwa kongamano la Umoja wa Wazazi, na leo tunahitimisha kwa kampeni ya Kijana na Kijani ya UVCCM hapa Pemba. Nachukua fursa hii vile vile kutoa pongezi nyingi sana kwa wanachama wetu wapya walioingia kwenye chama chetu leo hii kwa maelfu. Maana wameingia kwa maelfu, na naambiwa hapa sio mwisho, huu ni mwanzo tu. Hongereni sana ndugu zetu mliotoka ACT kuja CCM. Karibuni sana, tunawakaribisha katika chama chetu. Mwisho nikutakieni nyote kila la heri na niwaombee nyote mrudi nyumbani kwa salama na amani. Baada ya kusema hayo, sasa napenda kutangaza kuwa kampeni ya Kijana na Kijani hapa Pemba imezinduliwa rasmi na vile vile maadhimisho ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya 8 yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.